Baba. Yaani maskini ya Mungu, mtoto wa watu, chizi la watu hili jamani, ningekufa hili jamani. Kwa hichi chakula mimi ningeenda kula hichi mimi ningekufa mimi. Pole. Pole. Ah, malizia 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 malizia. Malizia. Unaendeleaje sasa?
Tumbo, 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 uma, tumbo,
Sijui nafanyaje.
tumbo yangu, tumbo, ndio tumbo uma, tumbo yangu, tumbo yangu, uma, uma, uma yangu.
Linauma sana. Aya, nyanyuka. Nyanyuka. Atwende. Pole mwana, nisamee nilikupiga.
Mina,
Wewe jina langu umelijuaje?
usiogope, ila tunabidi tuondoke hii sehemu, sio pazuri na sio salama.
Unaondokaje sasa?
Vipi sasa?
Mama chufa mie tena kwa bado. Hapa tumefikaje na wewe ni na wewe nani?
Tulia, tulia. Vipi kwa chakula? Hiki chakula sio salama kwako.
Sio salama.
Ndiyo. Sasa naomba unisikilize kwa masikio yako ya roho. Umenisikia?
Dadangu nimesikia, haki ya Mungu.
Na kuuliza tena, umenisikia?
Nimesikia, nimesikia, nimesikia mimi. Dadangu nisamee. Chochote utakachoniambia mimi nitafanya, nitakusikiliza dadangu.
Sasa inabidi nibadilishe muonekano ili tuongee vizuri shoga yangu. Tutaongea vizuri siku.
Mungu wangu, tangu nizaliwe sijawahi kuona mambo haya.
Mwanadamu, tulia. Na kusaidia unataka nikusaidie?
Nataka
Sasa mapepo ya nini? Tuliza mapepo binadamu. Tulia. Kama umesema chukua kitu kae.
nakusikiliza.
Mwanadamu, kuna vita kubwa sana ya kupambana nayo. Na kile chakula nilichokula mimi hakikuwa salama kwako. Na kile chakula nilichokula mimi uliwekewa sumu na mamako wa kambo.
Chakula kina sumu?
Ndiyo, mamako wa kambo alikuwekea sumu ili ufe. Lakini mimi nimetumwa kukusaidia na mzee wa mamako.
Mamangu mimi hata kama sio mwanae ndo aniwekee sumu. Inaniuma sana sana.
Mwanadamu, nyamaza, usilie. Niko pamoja na wewe. Kama nilivyomlinda mama yako, na wewe pia nitakulinda. Ila sijapenda tabia yako ya kudharau watu. Kama mimi pale kunidharau, ukaona mimi kichaa, ukanipiga, ukanidhalilisha. Sio tabia nzuri. Kwa hiyo kwa ninachokwambia, mtunze sana mama yako. Angalie. Ikibidi kabisa uame pale nyumbani, uende ukae hostel mpaka pale kumaliza masomo yako. Tupo kwa mafunzo na pia nimekuja hapa kukusaidia. Binti, usione nakuita binti, lakini mimi ni mkubwa kwako. Kwa macho ya wanyama mimi hapa ni mdogo kama wewe, lakini kwa macho ya kiroho mimi ni mkubwa sana.
Na miaka 1300. Huko jijini kwetu kuna watoto 30. Lakini usijali. Nitakusaidia, nitakuwa na wewe kuanzia hapa tulipokutana mpaka mwisho wa maisha yako.
Asante sana.
Usijali, usijali. Hata hivyo nina wakati wangu wa kuondoka sasa hivi. Nabaki salama.